Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wiki iliyopita tulichukua qaida kutoka katika min ahli al-Qur'an, kutoka katika watu wa Qur'an, qaidatun qur'aniyatun min ahli al-Qur'an. Leo tuchukue ghayatu ilmi tajwid. Ghayatu haya, hii hapa hii.
Na hapo nilikuwa nataka nichomekee kidogo ustadh.
Ma ghayatu tajwidi, kichwa cha habari, sawa eh? Ma ghayatu ilmi at-tajwidi. Ma ghayatu ilmi, hebu soma tena. Maana yake nini? Malengo ya ilmu at-tajwid. Nini malengo ya ilmi at-tajwid? Sawa, tunasoma somo hili leo. Baada ya hapo tunaingia kwenye kusoma Qur'ani. Sawa, kila mmoja sana kitabu chake. Tayib, bismillahir rahmanir rahim. Sin sual. Ma ghayatu ilmi at-tajwid?
Ma ghayatu ilmi at-tajwid?
Jim jawab. Ghayatuhu bulughu an-nihayati fi itqani lafdhi al-Qur'ani
في إتقان لفظ القرآن
ma tulqiya min al-hadarati an-nabawiyyati al-afsahiyya.
على ما تلقي من الحضرة النبوية الأفصحية.
على ما تلقي من الحضارة
على ما تلقي من الحضرة
النبوية الأفصحية.
النبوية الأفصحية.
وقيل غايته صون اللسان عن الخطأ في كتاب الله تعالى.
في كتاب الله تعالى.
سين سؤال.
سين سؤال.
ما غاية علم التجويد؟
ما غاية علم التجويد؟
جيم جواب.
جيم جواب.
غايته بلوغ النهاية في إتقان لفظ القرآن
في إتقان لفظ القرآن
على ما تلقي من الحضارة النبوية الأفصحية.
على ما تلقي من الحضرة النبوية الأفصحية.
وقيل غايته صون اللسان
صون اللسان
عن الخطأ
عن الخطأ
في كتاب الله تعالى.
في كتاب الله تعالى.
طيب، سين سؤال.
سين سؤال.
نعم.
ما غاية علم التجويد؟
نعم.
جيم جواب. غايته بلوغ النهاية في إتقان لفظ القرآن.
نعم. بلوغ النهاية.
بلوغ النهاية في إتقان لفظ القرآن.
إيه. إيه.
على ما تلقي من الحضرة النبوية الأفصحية. وقيل غايته صون اللسان عن الخطأ
نعم.
Somo la leo ni ghayatu ilmi at-tajwid. Sawa? Baada ya kufahamu maana ya tajwid lughatan wa istilaha, tukasema at-tajwidu lughatan al-ityanu biljayyid, kukileta kitu katika hali iliyo nzuri zaidi. Na wengine wakasema at-tajwidu lughatan at-tahsinu, tajwidi kilugha kukifanya kitu kiwe kizuri. Jawada yujawidu jawid tajwidan. Sawa jamani, eh? Wa fil istilahi, na katika kisheria tajwidi maana yake nini? I'ta'u huwa ilmun yu'rafu bihi i'ta'u kulli harfin haqqahu wa mustahaqqah, ni elimu inayomfanya mtu aweze kufahamu kuipa kile herufi haki yake na stahiki yake. Sawa? Miongoni mwa sifa na madda, tarqiqi, tafkhim, kujua haki ya kile herufi na mustahaki yake. Hiyo ndio kisheria. Leo tutafahamu kwa ufupi malengo makuu ya kujifunza somo la tajwid, ilmu ya tajwid. Ghayatuhu, malengo yake. Hadafuhu, malengo yake. Bulughu nihayati fi itqani lafdhi alqurani, ni kufikia mwisho, kufikia mwisho katika kuisoma Qurani tukufu, katika kusoma, kutamka kwa uzuri zaidi matamshi ya Qurani tukufu. Nini maana yake? Maana yake kufikia mwisho, kufikia kilele cha nini? Cha kuweza kuwa na matamshi mazuri katika Qurani tukufu. Malengo ya ilmu tajwid ni bulughu nihayati, bulughu nihayati fi itqani lafdhi alqurani, ni kufikia kilele, kufikia mwisho, kufikia kikomo cha nini? Kikomo cha kuweza kufikia kutamka kwa uzuri zaidi, kutamka vizuri zaidi matamshi ya Qur'ani na lafdhi ya Qur'ani, yani kufikia mwisho mwa ujuzi wa kuweza kusoma Qur'ani kwa uzuri zaidi. Sawa? Kufikia mwisho, mwisho mwa nini? Mwa usomaji mzuri katika Qur'ani, ndio ghaya. Sawa jamani, eh? Ala ma tuluqiya min alhadarati an-nabawiyyati al-afsahiyya, kutokana na vile ilivyopokelewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikuwa ni afsahu al-arab, mfasaha kuliko Waarabu wote, wa afsahu lisana, na alikuwa na ulimi wenye fasaha zaidi. Kwa hiyo ghaya ya ilmi tajwid, malengo makuu ya ilmu tajwid ni mtu kufikia hatua ya mwisho ya kuweza kujua kuisoma Qur'ani tukufu kwa uzuri zaidi, kama ilivyopokelewa kutoka kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kuna angalizo. Kuna nini? Angalizo kwamba Qur'ani ni talaqi. Qur'ani nini? Hebu sema talaqi. Alquran huwa talaqi. Sawa? Nini maana yake? Qur'ani ni mapokezi. Qur'ani ni kitabu ambacho hakuna aliyezaliwa hali ya kuwa anakijua. Sijui kuna mtu kazaliwa ana karama katolewa kwenye tumbo la mamake anajua kusoma Qur'ani, hilo alimu. Uongo, uzushi, fiksi kabisa. Ushahidi wa hilo shekhe?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kafundishwa. Alquranu jaana ala talaqi, Qurani imetujia kwa kufundishwa. Sawa, lazima uketi ufundishwe, upewe, ukaririshwe. Sawa, tumeelewana eh? Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Naml anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa innaka latulaqa alqur'ana min ladun hakimin alim. Sawa, aya nambari 6 suratu An-Naml. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika suratu An-Namli, wa innaka latulaqa alqur'ana wa innaka latulaqa alqur'ana min ladun hakimin alim, na hakika yako we Muhammad umefundishwa Qur'ani kutoka yule mwenye hikma na mwenye elimu kubwa ambaye ni Allah. Qur'ani hii wewe umepokea, lazima upokee kutoka kwa mtu. Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Jibril alayhi salam aende akamfundishe Qur'ani nani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumefahamiana eh? Walidhalika katika suratu An-Najmi Allah anasema allamahu shadidul quwa, amemfundisha yule mwenye nguvu na mkali ambaye ni nani? Ni Jibril alayhi salam. Na Abdullah ibn Abbas anasema kana sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas wa kana ma yakunu ajwada fi ramadana, sawa hina yanzilu alayhi Jibrilu liyudarisahu alqur'ana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mzuri sana, mwema sana, na uwema wake, uzuri wake unaongezeka zaidi na zaidi mwezi wa Ramadhan, pale ambapo Jibril alayhi salam alipokuwa akimteremkia kumsomesha Qur'an. Jibril alayhi salam alikuwa akimshukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimshukia kila Ramadhani mara moja kwa ajili ya kumsomesha Qur'an. Baada ya Qur'an yote kushuka, Jibril alikuwa akiteremka kila mwaka Ramadhani akimsomesha Mtume Qur'ani. Wa fil ami alladhi tuwfiya fihi, na ule mwaka ambao bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki, nazala alayhi Jibrilu marrataini, kamshukia mara mbili, liyudarisahu alquran, ili amsomeshe Qur'an. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki akiwa na umri wa miaka, mtu mzima sio mtu mzima, pamoja na kwamba amefikia umri wa miaka 63, alifikia utu uzima, bado alikuwa akisomeshwa Qur'an. Alipofikisha miaka 63 kamshukia mara mbili, kamsomesha Qur'ani mara mbili. Tumeelewana? Katika suratu Al-A'la, sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha. Kwa hiyo Qur'ani nipe nikupe, ni kusomeshwa. Huwezi kuijua mwenyewe kupitia nini? Kupitia mashaf. Lazima uwe na mwalimu. Msomaji yoyote wa Qur'an, hafidh yoyote wa Qur'an ambaye amehifadhi vizuri, anasoma vizuri, lazima nyuma yake kuna mwalimu. Hakuna anayeweza kujua Qur'ani bila mwalimu. Kwa hiyo ghaya ya ilmi tajwid bulughu nihayati fi itqani lafdhi alqur'ani, ni kufikia kileleni kabisa kabisa, kufikia kileleni kabisa, kufikia mwishoni kabisa mwa nini? Mwa malengo ya kuweza kuitamka Qur'ani kwa ufasaha zaidi kama ilivyokuja na ilivyothibiti na ilivyopokelewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko pamoja eh? Tayeb. Wengine wakasema waqila, na pakasemwa ghayatuhu, malengo yake, saunu lisani anil khata'i fi kitabillahi ta'ala, kuhifadhi ulimi, kukihifadhi ulimi kutokana na makosa katika kuisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana mashekh? Kwa hiyo malengo ya ilmu at-tajwid hapa yametajwa malengo mangapi?
Mangapi? Lengo la kwanza kufikia kileleni, mwishoni kabisa, katika nini? Katika kuisoma Qur'ani vizuri kama ilivyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, kwa ufasaha wa hali ya juu, sawa. Haya, malengo mengine ni kukihifadhi ulimi kutokana na makosa pindi unaposoma Qur'ani. Saunu lisani maana yake kukilinda, kukihifadhi ulimi kisisome vibaya, kisome vizuri. Tumefahamiana? Tayib. Sasa tunaenda kwenye usomaji. Sawa? Tumeelewana? Kuna mtu ana maswali kuhusu kipengele cha leo ili tuweze kuhamia katika kusoma sasa? Shehe wangu kule. Salamu, ngoja kuletea maiki bana.
Sheikh, mimi nilikuwa nauliza katika hicho kipande hapo umesema hakuna mtu amezaliwa anajua Qur'an.
Ndio.
Kuna masharifu sasa hivi tunaona wamezaliwa, wanasema wamezaliwa wanajua Qur'an na wanaisoma vizuri. Vipi?
Hakuna mtu kama huyo duniani aliyezaliwa hali ya kuwa anajua Qur'ani. Na kuuliza swali, maiki baki nayo hapa hapa. Kuna kiumbe mtukufu kuliko Mtume Muhammad?
Hapana.
Kitabu kashushiwa nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ili atufundishe, si ndio?
Naam.
Mwalimu wetu wa kwanza kutufundisha Qur'an nani? Si Mtume?
Ndio.
Mbona yeye Jibril alayhi salam alimfata katika pango Gharu Hira, akaambia iqra, alimbana bana, akamfinya finya, akamuumiza hasa. Anasema ma ana biqari, mimi sio msomaji, mimi sikusoma, mimi maskini wa Mungu, sikuweza kwenda shule.
Ndio.
Iqra, iqra, mwisho
Kasoma.
mwisho, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq.
Khalaqal insana min alaq.
Akashushiwa aya. Na katika suratul A'la Allah anasema sanuqri'uka, tutakusomesha, fala tansa, hautosahau.
Ndio.
Sawa. Katika suratul Dahri kaambiwa la tuharrik bihi lisanaka litajala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana.
Leta
Usiwe na haraka nayo, usiwe na pupa, ulimi wako usiharakishe kwenye kusoma, ukawa una haraka una pupa. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, hakika yangu mie juu yangu mimi kukukusanyia na kukusomesha. Fa idha qara'nahu, pindi tutakapokusomesha fattabi' qur'ana, utafuata usomaji wake.
tabi Qur'an.
Kwa hiyo maana yake Qur'an usomeshwe. Akidai mtu yoyote kazaliwa automatically anajua Qur'ani, muongo, mzushi, kamba, fiksi. Maana yake huwa anajua kuliko Mtume Muhammad, kuliko
Mtume.
au daraja yake sawa na Mtume, kwa sababu aliyezaliwa akafundishwa akawa anajua ni Mtume peke yake. Yaani Mtume jamani, sikazaliwa hajui chochote, lakini sikasomeshwa.
Ndio.
Nani kamsomesha?
Jibril.
Allah kupitia aya zote nilizowasomea.
Jibril.
Inna alaina jam'ahu wa qur'ana sanuqri'uka fala tansa wa innaka latulaqqa alqur'ana min ladun hakimin alim. Zote zaonyesha yeye kapokea, kafundishwa. Sasa nani mbora kuliko Muhammad? Yeye kazaliwa tu anajua.
Hakuna.
Hakuna, huo ni uongo tu, ni madai tu hayo. Tumpate huyo, tumpige interview watu wa Qur'ani, tumpige maswali kama anajua kweli. Huyo mtu wenu mnaodai kwamba ana makarama kazaliwa anajua Qur'ani. Haya, swali la mwisho.
Katoto kadogo sana hivi kinazunguka sana mikoani. Yaani ukimwangalia kweli, ukimwangalia ni sio mtu ambaye amekalishwa darasani akafundishwa.
Hakuna hawa watoto wenye vipaji wa kusomeshwa hivi vitu wapo, anakaririshwa, anahifadhishwa baadhi ya vitu.
Wanatumia ujanja.
Wewe unamwona anajua, niletee mimi nitampachika maswali kwenye Qur'ani.
Shukran, shukran Sheikh. Shukran Sheikh, barakallah.
Haya, nani ana swali kuhusiana na ghaya? Ghaya jamani, maana yake nini? Malengo ya kujifunza ilmu tajwid, uweze kufikia kileleni, mwishoni, kikomo cha kuweza kukisoma Qur'ani tukufu kwa matamshi yaliyo mazuri, sawa, kama ilivyopokelewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakasema malengo yake ni kukihifadhi ulimi kutokana na makosa wakati wa kusoma kitabu cha nani? Insha Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maswali somo la leo likuwa hivyo. Malengo ya ilmu tajwid ni mawili.
Kwa mujibu wa kitabu hiki muhifadhi. Twende tuendelee na amma yatasaluna.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Hapa mmesikia ra ni ra mufakham, ra nzito. A'udhu billahi minash shaitani ra. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Twende.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Tulia hapo. Tulisema ilmu tajwid ni ilmun yu'rafu bihi i'ta'u kulli harfin haqqahu wa mustahaqa. Lazima sin isikike ikiwa ina sukun. Bis. Aha.
Bismillahir rahmanir rahim.
Sawa.
Amma yatasaalun. 'Anin naba'il 'azim.
'Anin naba'il 'azim.
'Anin naba'il 'azim.
Naam.
Alladhi hum fihi mukhtalifun.
Naam.
Kalla saya'lamun. Thumma kalla saya'lamun. Alam naj'alil arda mihada.
Tena alam.
Alam naj'alil arda mihada.
Sijasikia da, dad, dad, da, ar, da, ar, da, re, re hapa ni mufakham mzito, alafu kuna da. Ehe, twende.
Alam naj'alil arda mihada.
Safi, eh.
Wal jibala awtada.
Naam.
Wa khalaqnakum azwaja.
Naam.
Waja'alna nawmakum subata. Waja'alna al-layla libasa.
Tulishia hapa eh? A'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Waja'alna an-nahara ma'asha.
Waja'alna an-nahara ma'asha.
Re ni nzito. Nahara, ra, ra, nahara, ra. Ehe, twende.
Waja'alna an-nahara ma'asha.
Wabanayna fawqakum sab'an shidada.
Wabanayna fawqakum sab'an shidada.
Waja'alna sirajan wahaja.
Waja'alna sirajan wahaja.
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
Narudia. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
وأنزلنا
Linukhrija bihi habban wa nabata.
لنخرج به حبا ونباتا.
Wa jannatin alfafa.
وجنات ألفافا.
Baada ya tanwini ya kasratain kinachofuata nini? Alifu Tin. Hii ni idhhar, sawa? Idhhar lazima kazi yako fanya nini? Udhihirishe. Kwa hiyo wajannatin alfafa.
وجنات ألفافا.
Inna yawma alfasli kana miqata.
إن يوم الفصل كان ميقاتا.
Yawma yunfakhu fi ssuri fata'tuna afwaja.
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
Wafutihat as-samaa'u fakanat abwaba.
وفتحت السماء فكانت أبوابا.
Rudia tena.
وفتحت السماء فكانت أبوابا.
Hii mada gani? Almaddu aljaizu almuttasil. Sawa. Unajuaje hii mada ni jaiz muttasil? Baada ya herufi ya mada huja nini jamani? Huja nini? Hamza. Sawa. Na herufi ya mada hapa iko wapi? Ni alifu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hii huvutwa haraka 4 mpaka 5. Katika kuifanyia ishba' wako waliosema hadi haraka ngapi? Kwa hiyo lazima haraka zenu ziweze kufanana. Wafutihati as-samaa'u fakanat abwaba.
وفتحت السماء فكانت أبوابا.
Naachana kidogo, rudia tena. Wafutihati as-samaa'u
وفتحت السماء فكانت أبوابا.
Wasuyirati aljibalu fakanat saraba.
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Inna jahannama kanat mirsada.
إن جهنم كانت مرصادا.
Wengine wanasema inaweza kukubali ikawa ra hapa mufakham, wengine wakasema inaweza ikawa muraqqaq, yani inna jahannama kanat mirsada.
إن جهنم كانت مرصادا.
Lit-taghina ma'aba.
للطاغين مآبا.
Labithina fiha ahqaba.
لابثين فيها أحقابا.
He yenye sukun sikuisikia ah, lazima utamke. Rudia.
لابثين فيها أحقابا.
La yadhuquna fiha bardan wala sharaba.
لا يذوقون
Hamiman wa ghassaqa.
إلا حميما وغساقا.
Ya kwanza ni ghain na pili ni qaf, zote lazima uipe haki yake, sawa? Illa hamiman wa ghassaqa.
إلا حميما وغساقا.
Jazaan wifaqa.
جزاء وفاقا.
Innahum kanu la yarjuna hisaba.
إنهم كانوا لا يرجون حسابا.
Wakadhabu biayatina kidhaba.
وكذبوا بآياتنا كذابا.
Hakuna aliyofuatisha hapo. Wakadhabu biayatina wakadhabu biayatina kidhaba.
وكذبوا بآياتنا كذابا.
Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba.
وكل شيء أحصيناه كتابا.
Fadhuqu falan nazidakum illa adhaba.
فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
طيب, hadi kufikia hapa tutaishia hapa. Wiki ijayo nitataka kusikia usomaji wenu wa Suratu An-Naba kuanzia aya nambari 11 hadi 30 hapa tulipofikia. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Kishki TV, nuru ya dini yako.